Welcome to the broadcast. I am Ashley Mazuri. Our sign language interpreter is Damien Evans. A policewoman who allegedly shot her estranged husband at their Kimumu estate house on Saturday night has been arrested following his death. The administration police constable, Lilian Biwott, attached to Kenya Bureau of Standards Eldoret branch, allegedly shot her husband 12 times in the chest and head following a long-standing family feud. According to reports, Lilian reported to work that night before dashing back to her house, where she engaged in squabbles with her estranged husband before using her official gun to shoot him. According to neighbors, the two had been quarreling over family-related conflicts for a long time. Uasin Gishu County Police Commander Benjamin Mwande confirmed the incident.
Kwa kile alikuwa anasema, kwa sababu amerudia severally, tukija hapa anasema ataua mtu. Nikamuuliza, kwa sababu wewe ni askari, kwa nini unataka kuua mtu? Na hiyo asiwahi kurudia. Tukazungumza mpaka tukaambia kijana aende kwa mama yake akae. Alienda for some time, but you see you cannot force somebody waambie urudi tena. Tukaona wamerejeana, nikaona kama wana upendo.
Hii kitu imeshtua watu sana, kwa sababu ukifika mlango iko wazi na mtu ameuawa, damu tu imejaa kwa kitanda. Sasa hii kitu imetushinda kama serikali. Wanachukua hatua gani kuchukua mwili bila wenyewe kufika? Ingekuwa vizuri kama familia wangefika waone mtoto yao kweli ameenda, kusudi serikali ipate kuchukua, lakini walichukua kwa njia mbaya.
Kama askari anatoka na bunduki pale station, amesainiwa duties afanye kazi mahali fulani, amekuja na bunduki ambayo iko na risasi 15, amekuja amemiminia mtu. Ni watu wangapi wana lose maisha kwa vitu ndogo ndogo kama hizi? Kwa sababu haikupata kwa, najua bunduki si mwiko.
Away from that, Azimio leader